Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu kokote ambako mnatufuatilia na kusikia yale yote ambayo Mungu anasema na Tanzania na dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo anazidi kutupa na safari ambazo tunazifanya ili kuhakikisha kwamba kila mahali ujumbe huu unafika kwa wakati. Niseme jambo moja kwamba Nehemia wakati anaenda kujenga ukuta kwa ajili ya hali ya Yerusalemu, alikuwa anapigana mikono yote miwili. Alipigana, alijenga ukuta, halafu mkono mmoja umeshika silaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tunamshukuru Mungu kulingana na ujumbe huu ambao ametupa. Kwa kweli kila tunakopita tunashuhudia athari kubwa ya njaa, taifa hili kuingia kwenye njaa. Ninawasihi wa Tanzania kokote mnakonisikiliza, tunzeni chakula kama Mungu alivyoagiza. Nasema tena, tunzeni chakula. Tazama chakula kilivyo, tazama mahindi yalivyonyauka, yani yameanza kubeba watoto, yamenyauka. Kwa hiyo Mungu anamaanisha anapotuagiza tuombe, anataka tuzuie haya mambo, tuzuie hii hali ya joto, tuzuie hali ya kiangazi. Jua linawaka. Nilikushuhudia nikakwambia, niliona kwamba jua lilishushwa katika upeo wa dunia asilimia zake, ili kuunguza kila kitu ambacho mwanadamu anakitegemea, vikiwemo vyakula, yakiwemo majani, malisho ya wanyama. Na nikakushuhudia jinsi ambavyo nilishuhudia wanyama wanatoka katika hifadhi. Niliona moto uliokuwa unatoka chini ya ardhi. Nilipouliza nikaambiwa Mungu ameongeza joto ili kuondoa chemichemi, ili kukausha, ili kumtia adabu mwanadamu ambaye amesemeshwa usiku na mchana, lakini hatii. Hatii kwa nini? Hatii kwa sababu anakula, anashiba, anaamka, anajenga, anafanya biashara zake. Sasa Mungu anataka kuwaondolea chakula ili waweze kumtafuta katika njaa. Sasa sisi Watanzania hatujapangiwa hicho. Tumepewa nafasi kwa ajili ya kuikusanya dunia ili iweze kumtegemea Yesu. Kwa hiyo mahali pa makusanyio lazima pawepo nyumba ya kujificha, lazima pawepo chakula cha kuwalisha wanaokuja kukusanywa. Kwa hiyo Mungu anapohimiza, anahimiza Watanzania tukusanye chakula. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu leo tumefika katika huu mkoa Nyanda za Juu Kusini kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Nilikuambia tuna kampeni ya kuzunguka mikoa 32 ili kupeleka jumbe kwenye redio. Kwa leo tumepata kibali cha kufika mkoa huu, lakini kila nilikokuwa napita Roho alikuwa ananitazamisha, Roho Mtakatifu alikuwa ananitazamisha akiniambia, tazama chakula, waambie ndugu zako wakusanye chakula wasikiuze. Kwa bado naisii serikali ya Tanzania, msiruhusu Watanzania kuuza chakula. Serikali isimamie jambo hili. Mungu ameagiza. Niliyoyaona katika njaa hamtaweza kusimama. Kuna njaa ya miaka mitatu, njaa ya miaka mitatu na nusu. Kumbuka hii njaa imetabiriwa tangu mwaka 2022. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunayasema haya, ninayasema kwa uchungu sana, kuona watu wataanza kuathirika kwa ajili ya njaa.
Ambapo Mungu alitupa maarifa, ametupa ufahamu, ametupa akili, ametupa kila kitu, ametupa mvua, ametupa unyevunyevu wa ardhi ili watu waivishe wale. Miaka miwili imefululiza watu wakivuna chakula cha kutosha. Lengo watu wahifadhi chakula kwa ajili ya hali ya hewa inayokuja duniani. Kwa wewe na kusihi. Lakini pia niko hapa kuwashukuru ambao mnaendelea kutufanya tuendelee kufika hata katikati ya mapori kama haya. Kwa mimi nimefika hapa, baada ya kufika hapa Roho Mtakatifu amenipa nafasi na akaniambia wakumbushe tena Watanzania wapate kusikia. Tuunganisheni nguvu hii kuipeleka Tanzania kote. Tuunganisheni nguvu ya maombi kama ambavyo leo tunaandaa maombi Mwanza. Maombi ambayo yanaandaliwa na mchango wako. Hizi safari tunazokwenda kila mkoa na gharama tunazolipa redioni ni pesa yako, sadaka yako, ili Watanzania kila mtu asije akawa na uzuru hali ya hewa itakapokuja kukaza. Mungu anataka kila mahali watu wasikie ili waamini. Kwa hiyo nakukaribisha wewe ambaye una mzigo wa kuomba, omba sana. Una mzigo wa kuungana, tuombe. Wewe mchungaji, mahali popote ulipo, una mzigo wa kuomba, kusanya watu tuje tuungane ili tuweze kumlilia Mungu. Kwa sababu niliona kadiri tulivyokuwa tunamlilia Mungu, niliona chemichemi za maji zilianza kutoka chini ya ardhi kidogo kidogo, nikawa naona mchanga unaanza kupata unyevunyevu. Ndipo akaniambia mkiomba sana Tanzania, maana yake ule ugumu na ukavu nitauondoa, nitaleta unyevunyevu. Kwa hiyo mtalima chakula, mtalisha nchi, mtalisha mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaendelea kufadhili, usichoke. Sadaka yako haipotei. Ndio maana leo unaona tuko katikati ya hizi kona nyingi sana, unapoelekea kutoka Bwawa la Mtera kuelekea mkoa wa Iringa, kuna kona nyingi sana. Kwa hiyo hapa tuko katikati ya pori. Kwa nina mzigo na uchungu na taifa langu la Tanzania. Ninawasihi viongozi, ninawasihi wa Tanzania, ninawasihi kila mtu tuweze kuomba, tuweze kupelekana, kwa sababu watu hawawezi kusikia wasipopelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapopokea sadaka yako, sadaka yako ndiyo inaandaa kongamano, sadaka yako ndiyo inatupa mafuta, sadaka yako ndiyo inatupelekea kulipa redioni, sadaka yako ndiyo inapeleka kupeleka ujumbe na watu wengine wasikie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha nikuombee ili wewe ulio na mzigo usikate huo mzigo, usiukate huo mzigo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa mzigo huu uliotupa juu ya Tanzania hii, juu ya dunia yote. Watanzania wanashuhudia hali ya hewa, wanashuhudia. Tazama chakula kinavyonyauka, tazama mahindi yanavyokufa, tazama Mungu, chakula ambacho tulikuwa tumejiwekea matumaini kwamba sasa tunaenda kuvuna, lakini hatutakivuna kwa wingi. Tazama kinavyokufa. Mungu, hii inasababisha ni kutokusikia kwetu, ni kutokutii sauti yako, kutokuitika wito, kutokuzingatia, kutokuamini maagizo, kutokuyapokea. Baba, ninakusihi, bado ingaliko neema kwa wakati huu, wasikizishe wa Tanzania. Ardhi hii tumeikanyaga. Mungu, umesema kila tutakapokanyaga umetupa kutawala. Mungu, umenichagua na umetuchagua hivi tulivyo, umewachagua na wanaonisikiliza kila mahali, umeichagua Tanzania. Tunayo mamlaka ya kuizuia mbingu isije karuhusu hali ya hewa ngumu kwa ajili ya nchi na dunia yote kama ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ninaomba kwa neema hii uliyotupa Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, tupe neema hii kwa ajili ya kusimama, kwa ajili ya kulia, Wape moyo wa Tanzania tuweze kubeba kazi hii, tuweze kuipeleka. Maana Mungu linionyesha kadri wa Tanzania wanavyojitoa na kujitoa katika maombi na kujitoa katika fedha zao na kujitoa katika sadaka zao, ndivyo nilivyoona unazidi kuliponya taifa kidogo kidogo, ili lisije likaingia kwenye hatari kubwa. Mungu ninakushukuru, hata hii barabara na wanaopita hapa Bwana wasije wakapata shida katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu, neema na amani zikatawale katika huu mkoa, katika hili barabara, katika hii nchi ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatembea usiku na mchana kwa ajili ya kupeleka sauti yako kwa Watanzania wote, kwa wanadamu wote duniani. Mungu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu kwa sababu umetupa neema hii. Ninakushukuru Bwana kwa dakika hizi chache kusimama mahali hapa. Baba, wamenisikia watu wako, nao wamesadiki, nao wanaendelea kusadiki. Hakuna anayepoteza. Mungu, kadri unavyozidi kutufunulia, maana yake unaonyesha msisitizo na sisi tusichoke kuomba. Kwa hiyo kadri tunavyozidi kuomba ndivyo Mungu unavyozidi kutuokoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaombea wote, kila anayenyosha mkono wake kutoa sadaka na kusapoti kazi hii na kusapoti Bwana jinsi tunavyozunguka, unamjaza. Ninaomba kapu lake na mfuko wake na mahali hapa afazi hapo chakula chake, fedha yake ikaongezeke, ikajazwe Mungu katika jina la Yesu Kristo, wala asikaukiwe. Hata kama hiyo hali ya hewa itakuja, lakini yeye hatapita, atakuwa kama mtu aliyepandwa kando kando ya maji. Mungu, mizizi yake itaenda katika maji, majani hatanyauka, bali atazaa matunda katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea wa viongozi, ninaombea viongozi, watawala na viongozi wote, viongozi wa dini, ukapate kuwaamsha katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu kwa sababu umetupa neema hii. Na kushukuru Yesu kwa neema hii ambayo umeiachilia katika jina la Yesu Kristo. Moyo na kushukuru ambaye unaendelea kufuatilia. Bado safari yetu tunaendelea huko tuendako, ili na wengine wakasikie. Endelea kutuombea, lakini pia endelea kubeba mzigo wa kupeleka jumbe hizi. Zinahitaji gharama, zinahitaji fedha. Angalia hali ya hewa, wewe mwenyewe unashuhudia. Angalia hali ya hewa ilivyo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, amen.